Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, kwa kutufikisha hapa salama. Sio mimi peke yangu na nyinyi na Watanzania wote kwa ujumla. Tunao Watanzania ambao sasa hivi wengine wako mahospitalini, tunao Watanzania ambao wengine wanauguza, tunao wengine wamepata ajali, tunao wengine wanapitia nyakati ngumu. Tuombeane heri, maana ndio maisha yetu ya kuombeana heri. Na sisi wenyewe tujipongeze na kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunafika hapa. Basi Mungu ametupa nafasi na neema ya kumshukuru kwa kila jambo. Nichukue nafasi hii nimshukuru katibu. Katibu alikuwa safarini kama mnajua, alikuwa Korea kule pamoja na Mheshimiwa Rais. Ametuwakilisha vizuri na vyema kwa niaba ya wasanii wote. Na kiukweli kabisa elimu aliyopata kule sio elimu yake, elimu ya wasanii wote wa Tanzania. Tunajivunia yeye na wenzake wote, Lamata, Lulu na wengine walioenda huko kwa niaba ya wenzao. Maana yake nini? Maana yake kwamba hata kwenye kufa kuna utaratibu. Hatuwezi kwenda wote. Lazima wengine watangulie ili wengine wajue utaratibu, au sio? Kwa hiyo utaratibu uliotokea ni wakina Mona wametangulia kupata elimu huko Korea ya filamu. Sisi wengine tutachukua ujuzi kupitia wao. Sasa yapo mazuzu yanaweza kusema kwamba mimi wa long time, kwa nini siende safari hiyo? Mimi nawaita mazuzu na ni watu wa binafsi, wachoyo, wajinga, wasiokuwa na uelewa na wenye kujipambania wao, sio kujipambaniwa na watu wengi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwamba vijana wake wanahitaji kupata masomo ili sasa ifike wakati hata ukiekti gorofa inadondoka idondoke kweli. Hata ukiekti unakufa basi ufe kweli. Ukiekti unazimia basi uzimie kweli. Mara nyingi mtu anazimia huku kashika simu. Sasa huyu kazimia au kashika simu. Kwa hiyo elimu walioipata hawa, tumshukuru Mheshimiwa sana Rais. Kiukweli ajira ya sanaa inabeba watu wengi. Huwezi ukaakti wewe peke yako. Lazima uajiri. Ni kama mabendi tu haya. Bendi huwezi ukapiga drums peke yako. Kuna mtu wa rhythm, kuna mtu sijui wa kuimba, kuna nini. Ile ni ajira. Na ndio huku kwenye filamu kupo hivyo. Nimshukuru katibu wa ndugu zetu makundi maalum. Nikushukuru sana, unanipa ushirikiano mzuri. Na mimi tu tuahidi sio kwa Dar es Salaam peke yake. Tunakwenda mkoa kwa mkoa kuhakikisha tunapogawa kiatu basi tunaokoa changamoto za watoto wenye ulemavu. Kwa 90% baiskeli ya mama itawafikia. Watapata wahusika wenyewe, watakabidhiwa baiskeli hiyo. Niwashukuru rafiki zangu. Niliwaambia mimi na watu bwana. Mimi sio wa mchezo mchezo. Mimi si heng heng. Welcome.
Welcome.
I'm appreciate.
Thank you. Thank you. Thank you.
I'm for everything.
Thank you very much.
Cheers. Sit down.
Sit down, please. Please.
And mommy, safi sana.
The pleasure is ours.
Okay, and talk, talk, talk. The pressure?
The pleasure is ours.
Okay. Niliwaambia mimi siongope hawa watu ambao na wao kama alivyosema Mona Lisa, Joketi ametusaidia. Ametusaidia Bomboka kwa wilaya akatoa baiskeli zake mbili. Hawa wametoa baiskeli 50. Sijawajua leo, sijawajua jana. Wametupa baiskeli 50. Na bado watatuongeza zingine. Do you understand? I'm talking to bicycle. To wheelchairs, yeah.
No, wheelchair.
Yeah. Ndio hivyo hivyo. Wheelchairs, ndio hivyo hivyo. Wheelchairs 50.
Wametupa na bado wametuahidi kama tutahitaji zingine watanipatia, kwa sababu wanaona jambo hili jema. Wanasema jambo la kumtoa mtoto mgongoni kwa mama, wakamshusha mtoto yule mgongoni akapanda kwenye wheelchair, wao wanafarijika. Kwa hiyo niwashukuru sana na wameniahidi, we say together we can. Yes. Wameniahidi kwamba kama nitataka zingine wako tayari kunipatia. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu ni jambo la furaha na tuwapongeze sana. Sasa nije mwenyewe yangu. Haya yangu ayaingilia nao. Watanzania sisi wote ni wamoja. Mheshimiwa Rais juzi juzi alimtua mama ndoo kichwani. Sisi ni mashahidi. Alimtua mama ndoo kichwani. Sisi kama taasisi tunataka tujitahidi kwa asilimia kadhaa kumtua mama huyu mtoto mgongoni. Ni ukweli, na tuiombe hapa serikali, hususan Wizara ya Afya. Ni ukweli usiopingika. Leo hii tuna wanaume katika taifa hili wazembe sana. Haiwezekani unazaa na mtu, mtoto akiwa ametoka bila ulemavu, mtoto wako. Mtoto akitoka mlemavu sio mtoto wako. Tena una majina ya ajabu ajabu. Unasema nuksi, nimezaa nuksi. Haiwezekani ndugu zangu. Ifike mahala watu wawe wanaandikishana, bwana pregnant ndio, una mimba ndio, umezaa na nani? Andika jina na kitambulisho cha NIDA. Mzigo anayebakishiwa mama kumlea mtoto yule ni mzigo mkubwa mno. Na kati tendo lile walifanya.